Tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe ya 16 mwezi Disemba tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Adelaida wa Burgundi. Adelaida alizaliwa mwaka 931 katika nchi ya Ufaransa. Alikuwa mtoto wa Mfalme Rudolfu wa pili wa Burgundi na Malkia Berta wa Swabia. Kadiri ya mila za wafalme wa siku zile, aliposwa na wazee wake mapema sana akiwa na miaka 2 tu baada ya kuzaliwa kwa mtu aliyeitwa Lothair. Kutokana na mafanikio hayo, aliolewa mwenye umri wa miaka 16 na Lothair, wakati huo akiwa mfalme wa Italia. Baada ya muda mfupi wa maisha ya ndoa, Adelaida alifiwa na mumewe. Aliyerithi kiti cha mumewe ni Berenga, ambaye inasemekana kuwa ndiye aliyemuua Lothair kwa sumu. Adelaida alipaswa aolewe sasa na Berenge, lakini alikataa, hivyo akafungwa gerezani na mfalme huyu mpya ambako aliteswa na kutendewa kikatili. Miaka 3 baadaye aliokolewa na Mfalme Otto wa Ujerumani baada ya kupigana vita na Berenga na kumshinda. Mfalme huyo alikuwa mgane mwenye mtoto mmoja. Ili kuimarisha utawala wake nchini Italia, Otto aliamua kumwoa Adelaida. Ndoa ilifungwa siku ya Krismasi mwaka 952. Wakati huo Adelaida alikuwa na umri wa miaka 20. Adelaida alimzalia watoto watano, japo uhusiano wake na mtoto wa kambo ulikuwa mgumu. Hata hivyo, miaka hii ilikuwa ya heri na alipendwa sana na raia wake. Mwaka 962 Otto alikuwa Kaisari wa Roma na kautawala wa miaka 10. Heri hiyo ilikoma ghafla alipokufa mume wake mwaka 973. Yule mtoto wake wa kambo alirithi kiti cha kifalme na kuchukua jina Otto wa pili. Mfalme huyu mpya akishawishiwa na mke wake Theophana na washauri wake, alimlazimisha mama yake kuondoka ikulu kwa sababu ya uhusiano wake mbaya na mwanaye. Adelaida aliondoka, lakini akamwomba Mtakatifu Majolus Abate wa Cluny awapatanishe. Kwa jitihada zake hao wawili walipatana kabisa na hali yao ikawa nzuri, lakini amani haikudumu kwa sababu Mfalme Otto wa pili alifariki dunia na Otto wa tatu ambaye ni Theophana akachukua wadhifa wake. Aliposhika utawala wa nchi, huyo hakutaka kumuona mama mkwe karibu naye, na hivyo Adelaida alilazimika mara ya pili kwenda mbali. Malkia huyo akafa ghafla, na ndipo mwaka 991 Adelaida alipoweza kurudi ikulu. Na mwenye umri wa miaka 60 sasa akakabidhiwa kazi iliyomzidi nguvu na tabia yake ya upole. Hata hivyo, alijitahidi sana akifanya yote aliyoweza kwa ajili ya raia wake kwa kadiri ya vipaji vyake. Kwa upande wa dini alijenga nyumba nyingi kwa ajili ya wamonaki na watawa, na hasa aliwasihi maaskofu kujaribu kuwafundisha na kuwaongoza wapagani waliokaa mipakani mwa Ujerumani. Kazi nyingi na ngumu na magumu mengi aliyokuwa amevumilia maishani mwake vilimdhoofisha sana. Mwaka 996 mjukuu wake akachukua kazi ya kuongoza, akawa mfalme wa Roma. Adelaida akabaki na kazi ya kuanzisha monasteri, konventi Na makanisa. Adelaida alikuwa mkarimu sana na mwenye kusamehe na aliwajali sana maskini. Alisaidia sana katika kuongoza Waslavoniki kule mashariki na baadaye alirudi Burgundi. Alifariki dunia tarehe 16 mwezi Desemba mwaka 999 akiwa na umri wa miaka 68. Adelaida akiishi mazingira ya ikulu ya mfalme alikuwa na imani na moyo wa ibada. Ni moyo huo uliomfanya avumilie kishujaa magumu mengi toka kwa ndugu zake na maumivu yake mengine. Upendo wake kwa Bwana ulionekana katika juhudi zake na kuwapenda watu. Hata hivyo, licha ya mateso yake mengi, alibaki kuwa mtu mwema na mpole, na alipendwa sana na watu ambao waliona kwake mifano mingi ya upendo wa kindugu. Tafakari. Tujitahidi kuachilia katika roho